Leo ni vigumu. Wewe mama unasali, una imani, mume wako hasali, likatokea jambo ukamwambia hili jambo tusali, mume wako anaweza akakukatisha tamaa, akamwambia wapi, hili la nini, unasali vitu gani? Limeshaharibika, limeharibika. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anajua. Ni somo gani kwa kina mama? Kuna mambo mengine ya kiimani yanayohusu familia, wakati mwingine unatakiwa kuyachukua wewe kama mama hata bila kumuhusisha baba. Yaani umeona jambo haliko sawa kwenye familia, unaweza ukachukua jukumu la kufunga wewe kama mama, na hata mume wako asijue kwamba umefunga juu ya hilo jambo, kwa sababu inawezekana kabisa ungemwambia kwamba jambo hili ni 1, 2, 3, anaweza akakukatisha tamaa. Taarifa, namna unavyopokea taarifa kunachangia kutatua changamoto unayokuwa nayo. Kwa hiyo aina ya taarifa yoyote ambayo ni mbaya, ukiipata, tafasiri yako itakusaidia kupunguza ukubwa wa ile changamoto au kuongeza ukubwa wa hiyo changamoto unayokuwa unaipitia.